Chama kuna kitu gani cha tofauti ama Chama ni yule yule, sema ni kama tunasema class is permanent?
Chama Sports Club. Anaitwa Chama Sports Club.
Kwa nini?
Chama
au ndo jina tunaitoa Simba tunaweka Chama?
Kuna haja gani tena ya kuita Simba? Anaitwa Chama Sports Club.
Ndio.
Yule Chama alizaliwa kwa ajili ya kuwapa Simba furaha. Chama amepita kila eneo. Sijui anaelewa vizuri. Chama ameenda maeneo mengi sana. Lakini hebu muulize leo kwenye maisha yake wapi ambako ameshine zaidi.
Ni kama pia ana enjoy kucheza Simba Chama.
Yaani wewe muulize tu Chama ukipata nafasi, bana Chama vipi? Inakuwaje? Wapi ambako wewe umewahi kunufaika na kucheza mpira vizuri? Wapi ambako umewahi kufanya makubwa jina lako likaimbwa? Chama amezaliwa Zanzibar kule kwa nani Zambia?
Zambia.
Chama amezaliwa Zambia pale.
Zambia.
Chama anaweza akaukana hata uraia wake yule. Yaani Chama anaweza akasema mimi nimezaliwa Zambia lakini Zambia mimi kule sio kwa kwetu kwa kweli. Kule ilikuwa ni bahati mbaya tu. Yaani Chama anaweza kuambia mimi kitovu changu kimezikiwa hapa Kariakoo.
Ni kama Tanzania imekuwa nchi ya pili kwake.
Yaani ni nchi ya pili lakini kwake unaweza kuambia nchi ya kwanza. Hiyo sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu Chama akiwa Zambia amecheza maeneo mbalimbali. Sio tu Zambia, amepita maeneo mengi tofauti tofauti. Lakini Chama amekuja kushine zaidi Simba. 2019-20 Chama anatambulishwa pale na Bugatti Haji Manara.
Chama yule alikuwa anasuka virasta
Virasta fulani, alikuwa na miaka 27 huyo Chama nakwambia. Wa moto na watu wengi walikuwa bado hawajamjua vizuri. Akaanza kufanya balaa dhidi ya Nkana Red Devils, ndio akawapeleka Simba hatua kubwa zaidi. Ndio Simba turning point yao ikaanzia pale. Lakini Chama huyo huyo amewapa Simba kila kitu. Ametoka hapo akaenda Berkane akamshinda akarudi Simba. Ametoka Simba akaenda Yanga, ameenda pale Yanga hajapata sana nafasi ya kucheza. Walikuwa wanamchukulia chukulia poa, hawampi nafasi. Anatoka hapo huyo Chama huyo anaenda Singida Black Stars.
Ndiyo.
Panga pangua pale.
Kacheza sana.
Chama huyo Simba amemrudisha. Sasa huyu Chama karudi upya. Yaani kama Chama yule wa mwaka wake wa kwanza na wa pili ndani ya Simba.
Anaingia Simba, yes.
Tena huyu sasa hivi amekuwa mtamu zaidi.
Kama Chama miaka mingapi tuseme, miaka 4 nyuma.
4 nyuma, achana hizi zingine za ups and down. Lakini Chama huyu mbona amekuwa wa moto sana kuliko Chama miaka yote. Na age yake ukiangalia 34 inatafuta 35.
Age kubwa.
Lakini kumbe mwamba kwanza ameshaelewa kwamba yeye ni damu yake yeye ni Simba. Chama ni Simba na Simba ni Chama. Kule kwingine kote alienda kupiga pesa na kutafuta tu hiyo CV, nilicheza sehemu fulani lakini Chama yeye ni Simba lialia yule. Chama amerudi Simba, alafu kingine ambacho kijui. Hii nafikiri hata wachambuzi hawajazungumza.
Ndio.
Chama amekuwa na discipline ya hali ya juu sana.
Nidhamu ya kutosha.
Sana. Unajua Chama pale katikati alikuwa tayari ameshakuwa top.
Kama mimi sasa ndio
Nikikumbusha hiki kitu watu wanaweza kukumbuka, lakini wengine wakakasirika. Unajua Chama kuna muda alikuwa mkubwa kuliko hata makocha waliokuwa wanakuja.
Nakumbuka kipindi kile ambacho hata mashabiki walikuwa wanasema Chama benchiki. Kwamba ni ngumu, unamwekaje benchi Chama?
Chama hizo ka benchi, na nakumbuka ilikuwa Robertinho alipofika, alimtoa Chama of course kama dakika 23 hivi.
Ni benchika yule.
Ni benchika.
Mechi na Mbeya City Taifa pale dakika 27.
Alikuwa ni benchika, ni Robertinho bwana.
Akamtoa Simba Ni Robertinho? Serious?
Yes.
Yeye amepigwa 5.
Ni Robertinho.
Sahihi ya Robertinho.
Mzee objective. Why not? I have player, I have Kibu. I need to play. Compactness. Why not? High pressing, tight marking. Robertinho alimtoa mapema Chama.
Dakika 27.
Wakati huo mashabiki wengi wa Simba walikuwa hawana imani na Robertinho, wao wana imani na Chama. We Robertinho, how can you afford? How can you manage kumtoa Chama saa hizi?
Na leo akatoa sare.
Alafu Chama huyo alitoka pale akaenda zake moja kwa moja vyumbani.
Akaondoka.
Akasirika. Kwa maana watu wakawa wanamwambia hivi Robertinho, it's either wewe Robertinho ukubali kuingia kwenye mfumo wa Chama. Yaani sio Chama ingie kwenye mfumo wako.
Mfumo wako, kama hatoshi.
Yaani ni wewe ndio uingie kwenye mfumo wa nani?
Wa Chama.
Wa Chama. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanamuamini na watu wengi wanampenda sana Clatous Chama Triple C. Lakini ni kweli kipindi kile Chama alikuwa ameshuka, amedrop. Mbali ya kudrop pia Chama alikuwa tayari ni Mungu mtu pale. Wachezaji wote wakija pale wanamzunguka Chama, wamchezeshe Chama. Hata kama alikuwa kwenye ubora wa chini. Watamchezesha Chama ndo, yani Chama ndo wachezeshe.
Wahakikishe kwamba wanacheza.
It's either low tempo, tempo ya chini ambayo timu inapiga sana pasi haiendi zaidi forward, bado lakini walikuwa wanamtumia Chama kama yeye ndo dereva wao. Lakini angalia Walipofanya reshuffle wakasema tunataka kutoa wachezaji wote ambao wameshacheza muda mrefu, wachezaji ambao tayari wameshakuwa Mungu mtu na nini. Si unaona bwana, wakamtoa Luis Miquissone, wakamtoa Saido, wakamtoa Chama, wakaondoa wachezaji wote. Baada ya hapo Simba akaanza kutengeneza timu yao ya discipline. Ndio Fadlu Davids akaja, Almanusura achukue ubingwa, akaenda hadi finali ya kombe la shirikisho. Lakini Chama alijifunza. Chama alikuwa tayari amevimba sana, mimi ndo Chama, mimi nikiwa pale ndo kila kitu. Kocha akija, kocha inabidi asome mfumo wangu. Chama alivyoenda Yanga, Yanga amemfundisha. Yaani nafikiri ni shule pia, ni darasa.
Kwamba Young Africans wamempa darasa la nidhamu Chama.
Yes. Chama kaenda pale Yanga pamoja na jina lake kubwa, akawa hapati nafasi ya kucheza.
Kana kaa bench.
Yuko pale mtu kama Max, yuko mtu kama Pacome, yuko mtu kama Stephane Aziz Ki. Na kipindi hicho Gamondi anapenda mfumo wa kukimbia.
Kukimbiza, kukimbiza.
Chama kukimbia kimbia ilikuwa issue. Mpaka Chama akaanza kwenda kwa jamaa yake tu Danzel. Denzel akawa anamtengeneza Chama fitness yake, anamuimarisha. Akawa anapewa nafasi ndogo ndogo sana. Chama amecheza dakika chache sana ndani ya Yanga pale. Ameenda Singida pale ndo kidogo akawa anacheza dakika nyingi. Kwa hiyo ameenda pale akajifunza kwamba kuna muda embu wape walimu na makocha nafasi yao. Embu heshimu club, ipe club nafasi ya kwanza. Nisiwe mkubwa kuliko klabu fulani, kwa sababu leo mimi niko Yanga hapa nakaa benchi, wanacheza tu watu wengine na siumwi.
Na mimi
Sababu yule jamaa hajawahi kuumwa yule. Chama mara ya mwisho lini ameumwa?
Serious. Sikumbuki. Sikumbuki kama Chama aliwahi kuumia yule.
Nikumbushe hata mafua tu. Yaani Chama lini hata mafua tu ameumwa yani. Hata mafua tu Chama hajawahi kuumwa. Chama yule ambaye kupata injury mara moja, alafu injury yenyewe alikaa muda mfupi sana.
Chapu ka recover.
Akarecover. Chama yule huwezi kumkuta eti leo eti amechoka, hawezi kucheza. Alikuwa na uwezo wa kupambana dakika zote. Lakini hebu angalia Chama mara baada ya kwenda Yanga Afrika. Chama ndo kama jasusi yule. Alienda Yanga akasoma mazingira yao, hawa jamaa wanachezaje, wanakulaje, wanafanya nini, wanapataje mataji yao. Chama alivyorudi Simba, Watu wa Yanga wanajiuliza maswali, hivi huu ni Chama?
Mbona kwetu alikuwa hafanyi hivi?
Alikuwa Amenyanyua jezi ya Chama yuko hivi.
Wanajiuliza.
Ulikuwa unaona ile video inatembea.
Wako barabarani ile Na
Chama tunaye na tunatamba naye. Chama tunaye na tunatamba naye. Alafu Chama huyo wala hajatamba kule. Amekula pensheni akarudi.
Kaondoka haja kutamba Simba.
Huyo Chama amerudi Simba kama amezaliwa na miaka 27, yule Chama alioingia Simba msimu wake wa kwanza. Na hajawahi kushine kama hivi ambavyo anashine, kwa sababu hajawahi kuchukua tuzo ya man of the match mara 4 mfululizo kwenye career yake.
Na amekuwa wa kwanza pia kwenye ligi yetu.
Kwenye ligi yetu ndio wa kwanza.
Mchezaji wa kwanza, yes.
Mchezaji wa kwanza kuchukua tuzo mara 4 mfululizo. Yani Mtawalia.
Consecutive.
Ni Chama. Lakini amefunga kwenye mechi ngapi? Mechi 4 ameshafunga zake goli 5.
Mechi
Yaani ndani ya mwezi huu tayari chuma kimeshapigwa goli 5 pale.
Sio kwamba mechi moja kafunga goli 3, Yaani kila mechi yeye anatia, anaingia kambani.
Na juzi kafunga ngapi? 2 bana.
Juzi katia kamba 2.
Si ndio? Sasa huyu sio mchezaji wa kawaida. Na kwenye dabi pia kafunga goli la Puskas. Goli ambalo linajadiliwa duniani leo. Nimeona Wahispaniola eti jana Barcelona kuna mashabiki wao na wanachama wao pale. Wameacha kusherehekea ubingwa wao na El Clasico waliomkandika Real Madrid. Wanasherehekea goli la Chama.
Wanaangalia namna ambavyo limefungwa.
Namna ambavyo goli limefungwa eti yeah, Puskas, Puskas, Puskas. Na wanatamka kabisa jina lake vizuri, Chota Chama, Chota Chama. Yaani kwa nini wanamzungumza Chama hadi leo? Kwa sababu Chama alifunga goli la dunia.
Goli ambalo
Lakini hilo goli muulizeni Chama amewahi kufunga kwenye career yake. Ukiachana na goli alilofunga la kisigino Nkana Red Devils.
Nadhani itakuwa ukitoa la Nkana itakuwa la pili sasa.
Kwa ubora.
Kwa ubora.
Ukiacha la kona juzi tena.
Kona la tatu kwake katika magoli ambayo ameyafunga kwenye historia yake.
Ya kona.
Na ila rais ataanza ile la juzi la dabi ataliweka la kwanza, ile la Nkana ataweka la pili.
ile Puskas ile Na wale wengine wote hata hajadiliwi. Haya ya kona goli hata watu hawajajadili kwa sababu amefanya vitu vya hatari ile ya Puskas. Yeye mwenyewe ndo alianzisha toa pasi kwa Mpanzu, Mpanzu akamwekea.
Shambulizi kalianzisha, katoa, kaomba, kafunga.
Chama yuko kwenye premium form yake, yani kwenye form ya mwisho ya maisha yake. Utajiuliza
Na kama ile ndio ile stage ya mwisho, si ndivyo kwa wachezaji?
Yes.
Kwenye stage zile za development of player.
Yes, ndio top. Yani hii ndio ya level yake ya mwisho ushindani. Na ndio level yake ya kuenjoy football, acheze akiwa na pressure. Lakini ndio level yake ambayo yeye mwenyewe akikaa sasa hivi anasema nimecheza mpira lakini hivi ndio nacheza mpira sasa. Lakini mimi natamani kumuona Chama huyu sasa kimataifa. Sababu inawezekana labda Chama anaweza akawa labda Chama anaweza akawa sasa hivi ndio Musa aliyowavusha pia wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, akagawanya maji watu wakapita.
Akaondoka zao.
Labda hatujui, labda yule ndio Musa sasa. Sababu haiwezekani Chama eti age inaenda Anakuwa wa moto alafu discipline imerejea.
na kuwa wa moto.
Chama leo hii anacheza dakika 90 na haombi kutoka.
Na anazima zote. Ile mechi ya Yanga alicheza zote 120.
Nakumbuka.
Kule Muungano, si ndio? Chama huyu leo hii ana wachezaji wote, akifunga goli wachezaji wote wanaenda kwake, wanamshangilia, wanakaa pamoja. Juzi amefunga goli la kona, hajashangilia.
Hataki.
Mambo madogo haya, sitaki niharibu Puskas ile.
Vitu vyangu hivi.
Nikishangilia sana sijui akaanza kunitrendisha ila wakati kuna goli la Puskas kule. Lakini ni mtu ambaye sasa hivi anakaa na wachezaji, ana encourage. Unaona mtu kama alianza kupotea bwana mdogo Morris.
Morris na ni rafiki yake sana.
Morris alishaanza kukata tamaa kwamba sipati nafasi ya kucheza na aliaminiwa. Lakini this time Morris anaenjoy kwa sababu Chama ndo anampa maelekezo, bana nenda pale utacheza, anamfungia viatu Chama, anamuencourage sana vitu kama hivyo. So nafikiri Chama yuko kwenye form yake ya mwisho, level ya mwisho na discipline imerejea. Kwa hiyo hata kutoka Simba kwenda Yanga imeenda kumjenga zaidi. Naona amerudi, amekuwa na discipline ya hali ya juu. Leo kocha ndo anamtegemea, sio Anicet Oura wala Libasse Gueye.
Kina Libasse.
Ni Chama tu anategemea. Na mbaya zaidi sio kwamba anashambulia tu, anakaba
na anafunga.
Na anafunga. Zamani Chama alikuwa ana enjoy sana kutoa pasi za magoli, assist zile na nini, atafunga, alichukua game MVP kwa sababu hiyo. Lakini this time vote vinaenda kwa pamoja.
Vimeongozana. Bwana, tukimwacha Chama ambao umemzungumzia katika ligi yetu ya Tanzania.